Rayvanny, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa chini ya WCB na wakatoka, na kutoka kwako kulishangaza wengi kwa sababu wewe pia ulikuwa ni kipenzi cha Diamond Platnumz. Yes. Hivi karibuni ametoka Mbosso ambaye pia yeye anahesabiwa kama kipenzi cha Diamond, lakini pia hakuna mtu aliyefikiria kama atatoka hivi karibuni. Pengine kabla ya kutoka labda alikufuata kwa ajili ya ushauri kwamba unajua Big, mimi nataka, kwa sababu wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kumsaidia kuingia WCB. Alikufuata wakati anataka kutoka?
Of course yes. Of course yes, aliniuliza na tuliongea, tukashauriana. Na nashukuru uongozi pia wa WCB wameweza kumwachia bila complications zozote, na of course ameachiwa uhuru kuendelea kufanya kazi zake. Na ukizungumzia Mbosso ni msanii ambaye anapendwa na watu wengi sana, watu wanapenda sana uwezo wake, na ni msanii ambaye amekuwa anaonyesha uwezo muda mrefu toka ametoka. Mimi nitazungumzia tu kutoka kwenye lebo au msanii kuondoka kwenye lebo. Msanii kuondoka kwenye lebo ni kwamba anakuwa anataka comfort zone ya kuweza kufanya vitu vyake ambavyo anaamini yeye viko sawa. Lakini hilo ndio linakuwaga main. Lakini kitu kingine ni ukubwa. Ukubwa wa msanii kwamba nataka nikue sasa, nitoke nyumbani. Huwezi ukawa wewe miaka yote uko nyumbani tu, uko nyumbani tu, huwezi. Unabidi utoke ukue, kesho usikie Mbosso naye ana Kani FC au ana lebo yake ambayo inasaidia watu wengine. Kwa hiyo that's the thing kwamba ina time itafika ambapo mtu anataka kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ili awe kuku ilibidi atoke kwenye yai.
Na kitu kikubwa ambacho wewe ulimwambia wakati anakwambia anataka kutoka, kitu kikubwa ambacho ulimsisitizia ni kipi?
Nilimwambia wale wale wanaokusifia ndo wale wale watakao kuponda. Bahati Bukuku walisema unapoianza safari wanakutia moyo, unapoonyesha mafanikio vinaibuka vikwazo. Kwa unapoona kwamba unatukanwa sana, watu wanakukriticize sana, watu wanakuongelea vitu vibaya sana, you have to know kwamba wewe ni mtu wenye matunda na umekuwa, unatakiwa uweke nguvu uende ku move forward, kwa sababu watu wengi especially kwenye nchi zetu ambazo tunatoka hawapendi, wanapenda kusupport mtu akue, kwamba huyu ndo anaanza anakuwa, na ukikua hawataki ukue sana, kwamba anajiona nani, anavimba, ye nani, hamna kitu bana, wewe ushaisha wewe. Kwa sababu mwanzo watu wanaweza kukuwekea heshima kwamba yeye mwenyewe anasaidiwa bana, lakini ikifika time watu wanaona move mwenyewe, so watu wote ambao watapenda. Kwa hiyo wanaweza kaibuka tu watu from nowhere they start hating, unaelewa sijui. Kwa hiyo you have to be ready na maneno na watu kusema kapotea, hayupo, kashuka. You have to be ready kwa sababu wanaokusifia wale wale watakuponda kesho, lakini unatakiwa ujue kwamba kuna watu ambao pia bado wanakupenda na watu ambao bado wanakusupport pia.
Oh, yeah.
Yes.
Mimi naomba tumalize la mwisho ile hey tumeshamaliza.
Sawa, Rayvanny, mimi na moja la mwisho.
Yes.
Pia napenda kusikia take yako ni ipi? Niliongea na Master J juzi kati, tukapiga story, akasema kwamba wasanii wote wa Bongo Flava ni wabanapua. Na akasema sio vibaya, akasema ndio genre yetu kwamba wasanii wote wa Bongo Flava ni wabanapua. Wewe ni msanii mkali sana, tunaelewa, na pia ni msanii wa Bongo Flava vile vile. Nataka nisikie kwako kama msanii unaichukuaje hii?
Kwanza Master J mimi namheshimu sana na ni rafiki yangu sana. Lakini sasa anasema vote alivyoongea alikuwa amelewa. Ndio niko najiuliza, najibu pointi za mtu alolewa au ni kitu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe alikwambia alilewa. Lakini honestly kwamba ukilewa ndo unaongeaga.
Kweli. Kwa hiyo ndio kweli.
No, nataka kumaliza. Nataka kumaliza kuongea.
Anatoka hapa. Yaani lazima atoke hapa. Ila unanisukuma.
Nisikizeni, nataka kumwambia kitu kimoja. Wewe sio mtangazaji. Ni kweli sio kweli?
Sio kweli.
Kwa nini?
Mimi ni mtangazaji.
Basi si hatubani pua.
Rayvanny, tuzungumzie kuhusu harusi. Faima amekuwa akikuomba sana, yani akitamani ndoa, akitamani ndoa.
Hajai kuniomba. No. Mimi nikwambie hajatamani ndoa. Nilivyokuwa na Faima tu, ukipata time utamuuliza. Mwaka wa kwanza tu nimeanza naye, nilikuwa na moto sana.
Wa kuoa.
Hata sijatoka, hata kwetu haijatoka hivyo. Nishaanza kuorganize vitu.
Ya kuoa.
Nakwambia, bana mimi bado mdogo.
Kabla ya Jaden sasa.
Nikamwambia vipi bana nioe bana, tulia bana.
Kumbe alianza yeye huko tayari.
Hapana bana, mimi ngoja kwanza subiri. Nikamwambia sawa usijali. Vitu vitakaa sawa tutamaliza. Kwa hiyo niambia hivi, nikasema mwenyewe nisubiri time.
Nafikiri time hii sasa mwenyewe I'm ready. Lakini mwenyewe yuko excited pia. Ujue mwanamke kuolewa pia ni baraka.
Ni jambo jema.
Afu pia ujue marafiki pia nao. Unajua unapoona watu wako wengi wa pembeni, marafiki zake wengi ujue ehe, bwana akuoe, unajua zile.
Wakina Nandy hao sasa.
Ila mimi sioi kwa sababu eti unaniambia nioe.
Ya kushinikiza.
Naoa kwa sababu mimi nataka.
Yeah.
Of course Faima ni mwanamke ambaye ni mvumilivu. Ni mwanamke ambaye anaweza kukuwekea heshima hata akiwa na hasira. Sio mwanamke ambaye anaweza aka react ikakudisappoint. Kwa hiyo ukimpoteza mtu wa namna hiyo, of course naye unajua unapomfanyia mwanamke vitimbwi anapata cabinets na washauri ambao anakutana na vishawishi pia vingi. Kwa hiyo disappointment zinakuwa ni nyingi katika mambo kama hayo. Lakini mimi nitaongea tu kitu kimoja kwamba mtu ambaye anaweza akawa on your side, akakuwekea heshima, akahakikisha uchafuki kwenye public, mheshimu. So watu wote wanaweza hiyo.
Oh yeah.
Kwa hiyo Mungu akijalia, niloyasema yatatimia.
Mwezi wa 5 inshallah.
Yes, niloyasema yatatimia inshallah.
Oh yeah.
Shukrani sana.
Hivi collab na Nandy lini? Yule ni family friend.
Zinakuja, tuna mawe mengi, tutaachia soon.
La mwisho, unamiliki record label na ulimtambulisha msanii?
Msanii mwingine mpya mwaka huu. Mwingine.
Leo bwana ni siku ambayo atakuja kusema yote and of course ametoka kupata shavu kubwa ubalozi mwingine huu Big B tuzungumze naye hapa, tuelezee mawili matatu, tupige naye stories za kazi zake pia. Inakuwaje shughuli?
Unyama sana.
Uko vizuri?
Niko poa.
Bwana hongera kwanza.
Ya, asante sana.
Aha.
Ya, nashukuru pia kwa kufika kwa wingi. So hichi ndio kitu ambacho tunapenda kukiona. Unajua mimi naongea ukweli tu. Nawapa maua yenu waandishi wa habari kwa sababu mmekuwa ni kitovu cha mafanikio ya watu wengi, nikiwa na maana influencers, wasanii na watu wote ambao wanafanya sanaa. Sababu mmekuwa mko active, jambo lolote mnaloliona mnaliposti, jambo lolote mnaloliona mnalipa nguvu, jambo lolote mnalichukua mnalipush. Hicho ni kitu kizuri sana. Kama leo tumesema tutakuwa tunazungumza, mmefika kwa wingi, so mimi niwashukuru sana kwa hilo. Mnafanya kitu kizuri sana for the industry. Yes. My brother Ferre Gola, wimbo wa Mobondo ambao nimefanya naye ni wimbo namba 1 Kongo. Tumefika Kongo watu wanaimba mstari kwa mstari. Kongo ni kubwa sana. Usichanganyikiwe na Kongo ya huku Goma, labda huku Bukavu, ni jirani sana na Tanzania. Kwa hiyo of course bongo, miziki ya bongo mingi iko pale. Lakini Kinshasa mbali kidogo. Ni kama mji mkubwa sana, mji wa kibiashara. Kwa Kinshasa ni mbali sana. Wanaiti sana wa Kongo wenyewe. Kwa hiyo kufika kule na kupata nafasi ya kuperform, na ukiangalia mimi ndo msanii wa kwanza kutoka Tanzania ambaye nimeperform Kinshasa. Msanii wa kwanza kwenda na kuperform Kinshasa. Sijui kama kuna mwingine. Kwa hiyo ndio hivyo vitu ambavyo mimi huwa naviangalia. Nikafanya nyimbo na wasanii tofauti tofauti sehemu zote tofauti tofauti duniani, kwa sababu napenda mziki wangu uwe unasikilizwa sehemu tofauti tofauti duniani. Na ndio maana ukiangalia Nesa Nesa unapata reaction ya watu kutoka sehemu nyingi tofauti. Kwa sababu sisi tumeimba Kiswahili na tumeweka vitu ambavyo ni universal. Muziki ni universal language, sio lazima uimbe Kizungu. Lakini unaona mataifa tofauti tofauti wanafurahia kitu ambacho tumekifanya. Na sisi kuposti kuonyesha kwamba tuna appreciate tunachokifanya, sio kubrag, ni kutangaza sanaa yetu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.